TABORA pia ni moja ya halmashauri 18 zinazotekeleza mradi huu wa ULGSP. Mradi huu ulienda mbali zaidi kwa kuhakikisha TABORA inaendana na kasi ya mabadiliko ya kisasa katika utendaji kazi na utoaji wa huduma bora. Hapa nimekusogezea dakika 10 zitakazokuonesha kiundani zaidi namna manispaa ya TABORA ilivyozitumia pesa ilizopata kupitia mradi wa ULGSP kuiboresha halmashauri yake.
Manispaa TABORA ni moja kati ya halmashauri ambazo zipo katika hiyo programu ya ULGSP, na sisi tulifanikiwa kuingia katika zile halmashauri 18, na kwetu sisi tunatekeleza ujenzi wa barabara. Kwa hivyo kuna jumla ya barabara zenye urefu wa kilomita 14.49 ambazo zinatengenezwa katika halmashauri yetu. Kwa hiyo urefu huu wa kilomita hizi umekava barabara 14. Barabara hizo ni barabara ya Rehani, barabara ya Kazembe, barabara ya Mea au Sagara, barabara ya Manyema, barabara ya Gongoni, barabara ya Kanyenyera, barabara ya Mapambano, Magereza, Hill, Kaze Hill, Tuwatugawe, Salimini, Sabasaba na Migazi. Kwa hiyo barabara zote hizi ukijumuisha sasa ndio unapata ule urefu wa jumla ya kilomita 14.49. Kwa hiyo barabara zote hizi zinajengwa katika kiwango cha hali ya juu, kwa maana ya zile barabara bora ambazo uso wa barabara tunaujenga kwa kutumia lami nene au kwa kitaalamu inaitwa asphalt concrete. Kwa hiyo barabara zote hizi zinajengwa katika kiwango hicho. Kwa hiyo uso wake utakuwa na hiyo lami nene, lakini pia kila barabara imekuwa mifereji kwa ajili ya kuongoza maji ya mvua, kwa sababu mji wetu huu ni tambarare na una tatizo katika maeneo mengi. Mvua zinapokuwa zinanyesha, maji yanakuwa yanaingia katika nyumba za watu. Kwa hiyo tuliliona hilo. Kwa hiyo katika usanifu ambao tulifanya tumeweza kuya accommodate maji yote hayo. Kwa hiyo kila barabara ina mifereji ambayo inaelekeza maji hayo ili isiweze kuleta athari kwa wakazi wa mji wetu. Lakini pia barabara hizo zitawekwa taa za barabarani ambazo zinatumia nishati ya jua. Na tuliopti hii kutokana na kupunguza ile gharama ya uendeshaji. Japokuwa katika investment ni gharama kubwa kuweka taa za barabarani kuliko zile nyingine ambazo zinatumia umeme wa TANESCO, lakini zinarahisisha katika uendeshaji, kwa sababu kumekuwa na tatizo kubwa katika miji mingi ambazo wanatumia zile taa ambazo wanalipia TANESCO. Kwa hiyo unakuta zile gharama za kulipia zile bili inakuwa ni shida, kwa hiyo miji mingi inashindwa kuwasha taa. Kwa hiyo tuliliona hiyo. Kwa hiyo sisi katika usanifu wetu tulifanya na tuliamua kwamba sisi tutaweka taa zinazotumia nishati ya jua. Kwa hiyo barabara zote kwa maana ya urefu huo wa kilomita 14.47 zitakuwa na taa za barabarani. Barabara hizi zimedisainiwa kwa miaka 20 ijayo, lakini pia kwa sababu ni barabara hizi za mitaani, kwa hiyo ni zile barabara za tani 10. Kwa sababu ni barabara ambazo zinapita kabisa kwenye makazi ya watu katikati ya mji. Zina uwezo wa kubeba mzigo mkubwa, lakini kwa mjini mle tunakuwa na hiyo barabara kuruhusu tu magari yale ambayo hayazidi tani 10 ili yasiweze kuleta athari katika miundombinu yetu.
Mradi huu kwetu sisi umekuwa wa manufaa makubwa sana, ukizingatia kwamba kwanza umechukua maeneo mengi, umechukua maeneo kwa mfano ya miundombinu, tunaboresha barabara, masoko, stendi, lakini vile vile unatujengea uwezo sisi watumishi kwa mafunzo mbalimbali kwa sisi watumishi ambayo imefanyika. Kuna mafunzo mbalimbali kwa waheshimiwa madiwani imefanyika. Kuna mafunzo katika viongozi wetu ngazi ya kata, ngazi za mitaa, ngazi za vitongoji. Lakini vile vile umetuongezea mapato, vyanzo vile vya mapato tumeboresha, tumeingiza mifumo hii ya kisasa. Tuna tanzo database ya wafanyabiashara wetu sasa walioko ndani ya manispaa ya TABORA. Tuna database ya vyanzo vingine vya mapato ambayo ni ya ndani.
Na kama unavyoona, kwa hiyo mimi naweza nikaa naona pamoja kwa moja hapo kama unavyoona kwenye nani system zote hizi. Kwa hiyo sisi kwa mradi kwa sema kwa sisi wananchi wa manispaa ya Tabora tumeupokea vizuri sana mradi na tunaishukuru sana serikali. Na nadhani mtakapokuwa mnapita huko na hata mtakaposikia maoni ya wananchi wamefurahi sana, sababu imebadilisha sana sasa hivi nani kwa Tabora hapa. Toka mradi uanze mpaka sasa hivi tumepokea shilingi bilioni 23. Zilizotumika ni karibu wastani karibu kama bilioni kama 12, karibu 12, 13, karibu 13. Kwa ajili ya miundombinu, shughuli zote nilizozitaja, mambo ya uboreshaji na zetu za mapato, mambo ya miradi mbalimbali ambayo tunatekeleza, mambo ya ununuzi wa vifaa vitendea kazi, sababu tumenunua motor grader, tumenunua malori mawili, tumenunua excavator ambayo tusaidia, lakini vile vile tumenunua haya makontena ya uchafu ya kuhifadhia uchafu ndani ya manispaa tumenunua 40. Yaliyopokewa mpaka sasa hivi 20, 20 bado muda wote ule sasa tutayapata. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo sisi tumefaidika na hizi fedha hizi. Sasa hivi zilizobakia ni hizi sehemu kubwa ni hizi za barabara hizi zinazoendelea, sababu tunalipa huyu mkandarasi tunamlipa kadiri ya kazi ilivyokuwa imefanyika, na tunaona kwamba inakwenda vizuri.
Niseme tu kwamba huu mradi tumeupokea vizuri sana. Ni mradi ambao tunajua utatupatia manufaa makubwa sana kwa wananchi wetu wa Halmashauri ya Manispaa ya Tabora. Kama Halmashauri ya Manispaa ya Tabora, kwa sisi kwanza tulikuwa tumeamua kwanza tujenge barabara kwa hapa mjini. Tumejenga barabara za lami kwa hapa mjini zenye urefu wa kilomita 14.6. Hizo barabara tuna uhakika kabisa zitakuwa zinapitika muda wote. Na kwa vile hizo barabara zote zitakuwa na taa za barabarani, tuna imani kwamba wananchi watapata usalama mkubwa sana, hasa usiku.
Hii barabara tumeipokea fresh tu kwa sababu imetusaidia, kwa sababu unajua hata kipindi cha nyuma sisi kama sisi tulikuwa tunahangaika sana kwenye hata kupata wateja, au sio? Tulikuwa tunahangaika sana. Yaani barabara ilikuwa mbovu sana, au sio? Kwa hiyo yani tulikuwa tupate wateja kama sasa hivi. Kuna unafuu, au sio? Hata mteja wa gari kipindi hicho alikuwa akija, hawezi akaingia na gari yake, umeona? Kulingana na barabara ilivyokuwa mbovu, au sio? Kwa hiyo yani sasa hivi nadhani kuna unafuu fulani hivi, au sio? Yani tabu ambayo tulikuwa tunaipata isitoshe, yani kuna hata kipindi hicho barabara kama haipo maji tulikuwa tunahangaika sana na maji, au sio? Kwa mpaka maji yanaingia ndani, umeona? Yani kwa hiyo yani tulikuwa tunapata shida sana, au sio? Kiufupi mimi nilikuwa na washauri tuilinde tu kwa sababu ni moja barabara ya kwetu wenyewe tunayoitumia, si ndio? Unakuta mtu mwingine ana uwezo hata wa kutupia jiwe barabarani, lakini asijue kwamba ni barabara ambayo imetusaidia. Hawajui tulikotoka, yani unajua watu wengine hawajui kwamba wapi walikotoka, si ndio? Kwa hiyo yani kiufupi nilikuwa naomba tu tungeilinda barabara kwa sababu ni baba yetu. Ni kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya watu wengine, ni kwa ajili yetu.
Kuhusu mradi huu wa barabara tumeupokea vizuri sana. Kama zamani tulikuwa na hadha kubwa sana, barabara ilikuwa haipitiki kabisa, lakini sasa hivi inapitika vizuri bila wasiwasi. Kabla haijajengwa hata magari kupita ilikuwa shida, ila sasa hivi yanapita, watu wanapita kwa furaha kabisa. Tunashukuru sana, nashukuru sana serikali iendelee na mpango huo na hizi zingine zikamilike ambazo bado. Kuhusu usafi, tunajitahidi sana kutuzuia vijana wale wadogo wadogo wanacheza sana barabarani. Tunawazuia wasipite barabarani, wasitupe mawe barabarani, alafu ile michezo yao midogo midogo wasichezee barabarani kwa sababu ni hatari. Na wengi wanaitikia wito.
Faida zipo nyingi. Faida ya kwanza wananchi njia zimefunguka. Maana zamani kutokana na ujenzi holela mitaa ilikuwa haipitiki. Lakini huwezi kuamini sasa hivi mitaa mpaka ile ya ndani watu wanapita. Kwa hiyo mojawapo ya faida ni hiyo. Pia kupitia huu mradi mitaro imejengwa, mitaro mizuri na mitaro mikubwa. Kwa hiyo maji, kama unavyojua jiografia ya manispaa ya Tabora, maji ni mengi. Kwa hiyo maji yanapita vizuri, kwa hiyo hamna vikwazo katika zile barabara. Kitu kingine, faida walioipata wananchi, thamani ya nyumba za wale wananchi imeongezeka.
Kwa hiyo mtu anaweza akafanya biashara yoyote kwa kuwa kunapitika. Sio kama zamani mtu hawezi kwenda kutafuta duka la huko ng'ambo ndani, la huko Kidongo Chekundu ndani, lakini sasa hivi inawezekana.